Napenda kukusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa mimi pamoja na wewe kuweza kuhudhuria maombi haya, na katika wiki hii tutaenda kulitazama neno la Mungu kwa kichwa kinachosema neno kama silaha wakati wa vita. Ziko silaha nyingi zinazoweza kutumika wakati wa vita. Na katika wiki hii tutaenda kuliangalia neno la Mungu kama silaha katika vita. The word of God as weapon for spiritual warfare. Viko vita vingi, lakini tutaongelea vita vya kiroho. Katika ulimwengu wa roho, kama ulimwengu zingine, tumeshuhudia kuna vita vya Ukraine, tumeshuhudia na Russia, tumeshuhudia kuna vita vya Hamas pamoja na Israeli. Kama ulimwengu wa nyama ulivyo, ulimwengu wa roho pia una vita vyake na kuna namna yake ya kupigana. Na wiki hii tutaenda kushare moja kati ya silaha zinazotumika wakati wa vita, likiwa inaitwa neno la Mungu. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 11 mstari wa 24 kwa ukubwa wake, Biblia mstari wa 11 anaweza kutuambia vaeni silaha. Yani vaeni silaha ni neno la kutaka kuwa standby. Vaeni silaha popote unapokuwa unakwenda, vaeni silaha. Yani silaha itakuja kusaidia wakati wa vita vinapokuwa vinaendelea. Hauvai silaha au huchukui silaha kama vile hakuna hatari yoyote. Ukitaka kuvaa silaha, Paulo anawaambia Waefeso vaeni silaha kwa sababu anajua kuna mahali itahitajika. Kuna wakati usiodhani kuna utayari unahitajika kuwa nao. Na moja kati ya tahadhari alizotaka watu kuwa nazo ni kuchukua au kubeba silaha za kiroho kwa ajili ya kuwasaidia. Na kama ambavyo unajua silaha ni kwa ajili ya kushinda na kwa ajili ya kupambana kuweza kushinda vita ambavyo vinakuwa vinaukabili. Silaha ni kwa ajili ya kushinda hila ambazo mstari wa 12 imeandika, vaeni silaha ili muweze kuzishinda hila za mwovu. Inamaanisha silaha nyingi katika ulimwengu wa roho zinatumika kwa ajili ya kushinda hila. Wakristo wengi wanapambana kumjua shetani. Ukimjua mtu anamjua jini Makata, anamjua Subiani, anamjua sijui nani, lakini wengi wanashindwa kuelewa kwamba shetani kuna nyakati hawezi kuja ukamuona mzima mzima huyu hapa. Shetani huwa anatumia hila. Hivyo ni vema Wakristo wakajiandaa na kujifunza katika kubeba silaha zao, kujiua pia kuna hila. Unajua ni ngumu sana kujua noti feki kama hujajua original inabeba alama gani. Yaani hujui original inafananaje. Kwa hiyo kwako feki utadhani yenyewe pia ni original. Kuna wakati kuna mambo yanatokea ukiyatazama hivi katika ulimwengu wa nyama ni kama mambo ya kawaida kawaida sana, lakini nyuma yake kuna hila. Wakristo wengi wanadhani shetani ni mjinga mjinga. Shetani sio mjinga kiasi hicho. Shetani ana akili, shetani anafahamu mambo. Time ukija kustuka kwamba ilikuwa ni mtego wa shetani, kwamba ilikuwa ni hila ya shetani, it's too late. Umeshaumia, umeshapata madhara, umeshadhurika, ndio unakuja kugundua kwamba hapa nimepata madhara kwa sababu nyuma yake alikuwepo shetani. Shetani anafanya hila ili kupambana na Wakristo katika vita vya kiroho. Namna mojawapo shetani huwa anapambana naye, anatumia ni kufanya hila. Watu wanaamini shetani ana vitu vizuri. Nataka nikwambie shetani ana vitu, na shetani ana vitu vizuri. Soma Biblia. Shetani alimchukua Yesu alipokuwa Yesu kwenye mfungo wa siku 40, akampeleka akamwambia, unaona dunia yote hii, miliki yote ya dunia ni yangu. Nisujudie nitakupa. Yesu akamwambia shetani muongo. Akamwambia ni muongo sababu anajua ni kweli. Dunia hii tuliyopo sisi tuko duniani, lakini dunia hii mtawala wake ni shetani. Shetani ana vitu vizuri kama ambavyo Mungu huwa anatupaga Wakristo kwa ajili ya maisha yetu na kufikia hatima yetu. Kusudi la hila za shetani, kusudi la hila shetani analotumia kwenye maisha yetu ni kutuhamisha kwenye mstari. Uko mstari ambao Mungu ameuchora kwa ajili ya maisha yetu kwenda kuyaendea maisha, lakini most of the time shetani anachokifanya anatumia hila ili kutuhamisha kutoka kwenye ule mstari ambao Mungu anakusudia kwenda. Nia ya kusudi la hila ni kutuchelewesha kwenye hatima, kwenye destiny ambayo Mungu amekuwa amekusudia. Shetani anachokifanya anakuwa anatuchelewesha kufika katika ile hatima ambayo Mungu anakuwa amekusudia. Kuna wakati unachopambana nacho hasa kwenye maisha, kuna nyakati unachopambana nacho hasa kwenye ndoa, kuna wakati unachopambana nacho hasa kwenye masomo, sicho hasa unachopaswa kupambana nacho. Kwa sababu gani? Shetani anatumia hila katika kupambana nacho. Asubuhi ya leo katika maombi haya nataka nikuombe mtu wa Mungu, unapokuwa unafanya maombi, tambua kwamba zipo hila na shetani anazozitumia, na Biblia kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 6 inatukumbusha kwamba tuvae silaha ili tuweze kuzishinda hila. Sio tuyashinde matendo ya shetani, tupate kuzishinda hila. Paulo anatukumbusha kukaa mkao wa kutambua miundo mbinu ya shetani ambayo anaitumia, ikiwezekana kumshinda shetani na kumteketeza katika kila ambacho anakusudia katika maisha yetu. Shetani analenga, anakulenga wewe, analenga familia yako, analenga ndoa yako, analenga hatima ya watoto wako, analenga kazi yako, analenga kila ulichokuwa nacho. Na kuna wakati anagundua hawezi kukupata moja kwa moja, ndipo shetani anapoamua kutumia hila. Anaweza kutumia hila hata kupitia cheo chako. Ukisoma mstari wa 17, Biblia inatukumbusha kwamba tutumie neno kama aina ya ushindi katika maisha yetu. Ndio maana Biblia inasema kwamba neno ni upanga ukatao. Kwa hiyo Paulo anatuambia Waefeso tulitumie neno la Mungu katika mstari wa 17 kama namna ya sisi kuweza kushinda vita. Ukisoma Biblia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 11, Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao. Upo ushindi kupitia neno. Ufunuo wa Yohana kitabu kile cha 12 sura ya 12 mstari wa 11, Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, lakini kwa neno la ushuhuda wao. Neno linatupa garantii ya kushinda. Neno linatupa garantii ya kusonga mbele. Yesu alimshinda shetani kwa sababu ya neno. Unaweza kuzishinda hila za shetani kwa kuwa unalo neno jingi ndani ya maisha yako. Biblia inasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Kwenye ndoa zetu na familia, shetani amepenyeza hila na kusababisha ndoa na familia kusambaratika. Ni muhimu sana kwa watu, ni muhimu sana kwa Mkristo kulijua neno. Ukisoma neno vizuri, na ndipo Kristo anaumbika ndani yako. Yohana 1:1 anatukumbusha kwamba Yesu Kristo ni neno. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na Mungu alikuwa na neno, alikuwa neno. Neno likavaa mwili likaishi kwetu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ukilijua neno unamjua Kristo. Shetani amefanya hila mpaka tunamjua uwepo wake, tunajua kazi zake, tunajua sauti yake kuna nyakati kuliko hata tunavyomjua Kristo. Ukiota ndoto ya kutisha, unaamka kukemea ukijua ni kazi ya shetani. Tumezitambua na kuzifahamu kazi ya shetani, lakini tunasahau kwamba shetani ana hila anazotumia katika maisha yetu. Ukisoma kitabu kile cha Marko sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 34 na 35 na kuendelea kule, Biblia inasema siku ile ilipokuwa jioni, Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, Yesu aliwaambia wale waliokuwa nao, tuvuke mpaka ng'ambo. Lakini aliwaambia ilipokuwa imefika jioni. Jioni ilipokuwa imefika, Yesu anawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Jioni ni wakati unapokuwa umechoka. Jioni ni kitu au majira ambayo mtu anakuwa amekata tamaa. Kila mtu ana jioni katika maisha yake. Yuko mtu ambaye ana jioni katika ndoa yake. Ndoa yake ilipokuwa inachomoza, ndoto yake ilipokuwa inastawi, kulikuwa kuna vicheko, kulikuwa kuna furaha, kulikuwa kuna amani. Lakini ndoa imefika jioni, nyakati ambazo hakuna tena tumaini, nyakati ambazo giza limeingia katika ndoa. Kuna watu ambao katika maisha yao, biashara zao kwa sasa zimefika jioni kwa sababu hazina tena nuru, giza linanyemelea biashara zao. Inapokuwa imefika jioni, Yesu anatoa neno la kusema na tuvuke. Neno Yesu anaposema tuvuke lilisababisha wanafunzi wapige hatua. Yesu anatoa direction ya maisha ya wanafunzi nyakati zile, jioni ile, na kuambia tuvuke mpaka ng'ambo. Yesu asingetoa neno, Yesu asingesema neno, mambo yangekuwa ni vile vile, wangebaki pale pale. Kilichosababisha wanafunzi wa Yesu wa move, wanafunzi wa Yesu waondoke, wanafunzi wa Yesu waanze safari, kwa sababu Yesu alisema neno tuvuke mpaka ng'ambo.
Usianze safari kama hujasikia Yesu hajasema neno katika maisha yako. Ni muhimu sana unapokuwa unakaa kwenye maisha yako, ni muhimu sana unapokuwa unaishi usikie sauti ya Yesu ikisema kitu katika maisha yako. Soma Biblia. Watu wengi hawakuanza kufanya kitu kama hawakusikia sauti kwenye maisha yao. Unapokuwa unaingia kwenye ndoa na ukusikia sauti, ndoa itakuwa kuna nyakati zimefika jioni, unahitaji kusikia sauti na tuvuke mpaka ng'ambo. Kuna nyakati kwenye kazi zetu, kama ukusikia sauti ya Mungu, kuna nyakati ngumu zinakuwa zinanyemelea maisha yetu. Lakini nataka nikuambie kwamba ni vema ukasikia sauti ya Mungu ikisema, sauti ya Yesu kupitia neno lake, na kwamba natuvuke mpaka ng'ambo. Ni muhimu sana kwa Mkristo katika maisha yako, ni muhimu sana kwa Mkristo ambaye amelijua neno la Mungu kujifunza na kujifunza kusikiliza sauti ya Mungu katika maisha yake. Samuel alipokuwa ametumwa kwenda kupaka mafuta katika nyumba ile ya Yese, alipokuwa yuko pale akiwa tayari kumpaka mafuta Eliabu, akasikia sauti. Ni muhimu sana kusikia sauti ya Kristo katika maisha yako. Lengo la shetani ubakie jioni ya maisha yako, uone giza likinyemelea maisha yako, lakini Yesu anasema asubuhi ya leo tuvuke. Neno la kinabii asubuhi ya leo nataka nikuambie tuvuke. Asubuhi ya leo ninakuomba uweze kuvuka katika jina la Yesu Kristo. Neno hili liumbike ndani yako asubuhi ya leo. Unapokuwa unakaa katika siku ya leo ya 21 ya maombi haya, nataka nikuambie habari njema katika ndoa yako, habari njema katika familia yako, habari njema katika mahusiano yako. Haijalishi giza limenyemelea kiasi gani, lakini Yesu asubuhi ya leo anasema na tuvuke mpaka ng'ambo, kwa sababu shetani anayo hila. Kama kuna eneo shetani amefanikiwa kupenyeza hila, ni kwenye mahusiano, ni kwenye ndoa na kwenye familia. Asubuhi ya leo tunapoingia kwenye maombi, tutakuomba kwa ajili ya toba kwa ajili ya familia zetu. Mungu ametupa nafasi ya kuwa na familia. Mungu ametupa nafasi ya kuwa na ndoa. Tuombe toba kwa ajili ya ndoa zetu. Omba toba kwa ajili ya familia yako. Omba toba kwa ajili ya wana VCC, VCT. Omba toba kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Inawezekana katika familia mume, mke ama mtoto ama yeyote ameanza safari ya kwenye moyo wake mbali na neno ambalo Kristo amelisema. Asubuhi ya leo nataka nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Kila omba toba kama ambavyo tunajifunza kwenye Ayubu sura ya kwanza mstari ule wa 5. Ayubu alikuwa akiingia kwenye maombi anaomba toba kwa sababu yapo mambo ambayo hayajui. Kuna mambo ya sirini yameendelea katika familia zetu, yako mambo ya sirini yameendelea katikati ya watoto wetu, yako mambo ya sirini yameendelea katika ndoa zetu. Asubuhi ya leo unapoingia kwenye maombi, omba maombi ya toba. Omba kwamba zile nyakati za uovu ambazo zimetokea katika familia yako, Mungu akusamehe. Roho ya rehema ya Mungu iwe katika maisha yako. Inawezekana watoto wako wameweza kujifunza tabia mbaya, inawezekana roho mbaya imepandwa katika familia yako. Omba rehema kwa ajili ya familia yako. Inawezekana liko pando adui amelipanda kwa siri katika familia yako, linahitaji kuota katika familia yako. Baada ya miaka kadhaa, baada ya wiki kadhaa, linaweza likaja kuota. Lakini nataka nikuambia asubuhi ya leo, unapokuwa katika nafasi ya kuomba, omba rehema za Mungu kwa ajili ya familia yako. Yesu anasema kuna time magugu huwa yanafanana na ngano, ndio maana anasema tusiyangoe, tuyaache yamee pamoja mpaka wakati wa mavuno. Tutang'oa, tutavuna ngano peke yake na magugu tutayavuna peke yake. Kuna nyakati unaweza kuona ndoa yako iko sawa, ni kama ngano lakini ina magugu. Kuna wakati kazi yako unaiona ni ngano lakini kuna magugu. Kwa siri shetani amepanda ili aweze kung'oa kwenye mstari. Inawezekana uzuri ya kile unachokiona leo ndani yake kuna kitu imesababisha ulale. Wakati mambo yamekaa sawa, Wakristo wengi huwa tunajisahau na kulala. Kulala ni kutokuwa aware ya kile kinachokuwa kinaendelea katika maisha yako. Kila kitu, kila nyakati umerelax kwa sababu kila kitu kiko sawa. Ni wakati mzuri wa kuomba, wakati wa mambo yote yakiwa yako sawa. Wakati wa amani ndio wakati mzuri wa kutengeneza silaha. Wakati wa vita sio wakati mzuri wa kutengeneza silaha, sababu silaha hutengenezwa wakati wa amani, na wakati wa vita zinakwenda kutumika moja kwa moja. Ndio maana Paulo anataka tuvae silaha. Anasema vaeni silaha sasa. You never know what will happen tomorrow. You will never know what will happen next week, next year, 5 years to come, 10 years to come. Ni vema ukatumia silaha ya neno la Mungu kuivaa kuanzia sasa. Ipo njia inayoonekana machoni kwa mtu ni kama iko sawa, lakini ni mwisho wake inampeleka katika upotovu. Mti ambao Adamu na Eva Walikula matunda yake, unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hivyo nataka nikutaarifu kwamba mema na mabaya mti wake ni mmoja, matunda ndio yalichumwa tofauti, lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni mti ni mmoja. Inawezekana jambo likaonekana ni jema sana machoni pako, lakini nataka nikuambie kwamba lazima ujifunze namna ya kujifunza neno la Mungu na kukaa katika ulimwengu wa maombi na kuomba rehema, kwa sababu yako mambo pengine haujawa aware, haujajua. Ukija kustuka time unakuja kuamka, it is too late. Unakumbuka mfano wa wanawali 10 waliingia, walienda walikuwa wamebeba taa zao. Watano walikuwa na hekima wakabeba mafuta, watano walikuwa ni wapumbavu hawakubeba mafuta. Lakini kumbuka time waliokuja bwana harusi ilikuwa ni time ambayo walikuwa wamelala. Time waliokuwa wamesinzia ndipo bwana harusi alikuwa amekuja. Wenye kumkumbuka walikuwa wamebeba taa, walikuwa wamebeba mafuta. Basi ulipotoka nyakati zile waliposikia bwana harusi, wakawa na nafasi ya kutembea. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanayo mafuta ya akiba. Una nini cha akiba katika maisha yako? Nataka nikwambie, shetani anazo hila, lakini Mungu analo neno kwa ajili ya maisha yako. Asubuhi ya leo nataka ninapoingia kwenye maombi haya nikuongoze kwenye kuomba rehema. Omba rehema, Mungu akusaidie. Bwana wetu Yesu Kristo, asubuhi ya leo tuko machoni pako, watoto wako tunasema asante kwa ajili ya familia, ndoa pamoja na mahusiano ambayo Mungu umetupa. Asante kwa ajili ya watoto ambao Mungu umetupa. Asante kwa ajili ya ndoa ambazo umetupa. Tunatambua kuna nyakati, kuna majira sisi kama watoto wako tulisinzia. Kuna nyakati na majira sisi kama watoto wako tulipoteza muda kwa kufanya mambo yasiyofaa. Ndipo katika nyakati zile shetani naye akapanda. Mungu wetu, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, tunaomba, tunatubu, tunaomba rehema yako Bwana. Kama Ayubu sura ile ya 5, neno sura ya kwanza mstari wa 5, Ayubu alisimama katika zamu yake akaomba rehema kwa ajili ya watoto wake. Nasi asubuhi ya leo Bwana tunasimama kwa ajili ya kuomba rehema kwa ajili ya vizazi vyetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunasimama kinyume na kila pando lililopandwa na mwovu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaenda kuomba samehe waume zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu, yale walionuia kuyafanya kwa siri katika maisha yao. Baba, tunakusihi asubuhi ya leo utusamehe Jehova Nisi, utusamehe Jehova Yire, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naenda kuomba Bwana kwa ajili ya wake zetu, yamkini katika maisha yao, katika mioyo yao Bwana, yako mambo ya siri yasiyokupendeza wewe Bwana. Tunaomba asubuhi ya leo Jehova ile Bwana, utusamehe Jehova ile Bwana. Ni nani awezaye kusimama kama Bwana utahesabu mabaya? Unasema katika neno lako, ole wako Korazini, ole wako Betsaida, miujiza iliyofanyika Tiro ingalifanyika kwenu mngalipona. Nasi Baba tunaenda kuomba asubuhi ya leo, tunatubu mbele zako Jehova, tunaomba rehema katika familia zetu, tunaomba rehema katika ndoa zetu, tunaomba rehema katikati ya watoto wetu. Yamkini watoto wetu Bwana, ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao Bwana wamekuacha wewe. Tunaomba usihesabie dhambi hiyo Jehova, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunakataa kila pando la ushoga katikati ya watoto wetu, tunaenda kukataa kila roho ya usagaji katikati ya watoto wetu, kila pando lililopandwa, kila hila iliyowekezwa katika maisha ya watoto wetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo tunaenda kukataa kila ndoa za kanisa hili Bwana, tunazikabidhi mikononi mwako. Kila pando ambalo shetani amelipanda tunalikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bali Baba, Roho wako Mtakatifu, bali Baba, uweza wako upo ushindi kupitia neno lako. Ufunuo wa Yohana anasema wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao, wakamshinda kwa neno la ushuhuda wao. Nasi Bwana asubuhi ya leo tunaliamini neno lako. Neno lako ni silaha katika vita yetu Bwana. Tunasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunachukua neno lako kama Kristo alivyomshinda shetani kwa kusema imeandikwa. Nasi asubuhi ya leo Baba tunasimama na kusema imeandikwa, hatutakufa bali tutaishi. Baba, umesema katika neno lako, Daudi anasema tangu nilipokuwa kijana mpaka nimekuwa mtu mzee, sijaona mwenye haki akiaibishwa. Baba, tunaomba rehema zako Bwana na aibu isiyo upande wetu. Neno lako Baba limesema kutumainio ni kama mlima Sayuni, hawatatahayarika. Baba, tumechagua kukutumainia wewe asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Watoto wako Bwana wanapokuwa wakifanya maombi yale na wakabidhi mikononi mwako, rehema yako ipitayo rehema zote iwe juu ya maisha yao Bwana. Kila dhambi ya siri Bwana tunaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utusamehe, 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 utusamehe kwa mamlaka ya jina lako. Uweza wako Nguvu zako, Roho wako Mtakatifu Bwana uambatane na watoto wako asubuhi ya leo. Kila pando alilolipanda Ibilisi, kila roho aliyoipanda Ibilisi, kila hila ya mwovu ninaikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunachukua silaha ya neno lako, tunachukua silaha ya neno lako, tunachukua silaha ya neno lako na kumshinda mwovu, ya kwamba imeandikwa, kila pando la magonjwa katika ndoa zetu, kila pando la magonjwa katika familia yetu Bwana, tunatamka uzima na kusema neno lako, kwa kupigwa kwako sisi tumepona, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Bwana, tunatambua na kuliheshimu neno lako, kwa sababu Mungu wewe unaliangalia neno lako ili uweze kulitimiza. Nami asubuhi ya leo Bwana, na wakabidhi watoto wako mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu, nguvu zako, rehema yako na uweza wako na mamlaka yako Bwana uambatane nao. Neno lako liumbike katika maisha yao, neno lako liumbike katika maisha yao, wakapate kushinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Neno lako lasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Tujikabidhi mikononi mwako siku ya leo. Uweza wako na nguvu zako uwe pamoja nasi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tukiomba na kuamini, tukiomba na kuamini ya kuwa imekuwa katika maisha yetu. Nikiomba na kusema amen asubuhi ya leo. Nikutamkie uwe na siku njema Jumatatu ya leo, uwe na Jumatatu njema. Neno la Mungu liwe silaha yako pale kazini. Neno la Mungu liwe silaha yako kwa watoto wako pale shuleni. Neno la Mungu liwe silaha yako unapoenda kazini, kila ambako unakwenda kwenye biashara, neno la Mungu lifanyike kuwa silaha, upanga ukatao kuwili. Tukutane tena kesho katika maombi ya asubuhi, nikikutakia baraka za Bwana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.